Leo timu kutoka kundi A zikiwa uwanjani na tunakwenda kuwashuhudia hapa CBE na Warriors. CBE wakitoka Ethiopia, Warriors bingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Za kabumbu katika mchezo huu. Karibu sana Azam Complex, karibu sana katika mwendelezo huu wa michuano hii ya kumsaka bingwa kutoka CECAFA ambaye anakwenda kuwakilisha kanda hii katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Lugano Mwakalobo, na shambulizi la mapema linafanywa pale na kuwa ni goal kick. Niko na Salama Ngale, na inuliwa moja ndefu ndani ya boksi kule, ni nafasi hapa sasa kwa CBE, weka shuti ile, bado inambamba ndani ya box, wanaiondosha wa Medina, amejitangulizia Medina Aol Basel. Medina ingiza cross ile, nafasi kwa CBE lakini imepigwa vibaya ile. Alijitahidi Kalsa Aregash lakini aliukata vibaya mpira ule. Ni cross nzuri kutoka kwa Medina Aol Busel.
Kabisa ni miongoni mwa majaribio mazuri kabisa ambayo anafanya na CBE.
Hapa sasa imeinuliwa juu kule, ni nafasi anasonga nayo sasa Medina Awol, ingiza cross ndani kule lakini inanaswa. Emebet ingiza katikati pale, penyezo nzuri sana imefika kwa Loza. Loza ingiza cross, weka bao lile. Oh! Ni mara ya pili katika mazingira ya kufanana na miss ambayo mpira umefika ni kwa Janet. Hata hivyo ameweka juu tayari, ameingiziwa tena Medina Awol ndani ya box. Medina! Safari hii Medina Awol Busel akasema hapana, stoi cross kama ambavyo nimefanya awali. Anaambia safi, sisi ndio mabosi Azam Complex. Wanapata uongozi Football Club na kuwapa swari Warriors Queens Football Club. Ilianzia hapa nipe nikupe, ikachua pasi safi Medina Awol akaingia mpaka box kwenda kumpa mtihani Tausi Saleh Abdallah.
First goal for FC from Ethiopia, scored by the player jersey number 9, Medina Busere.
Baada ya nipe nikupe na Medina akaingia ndani ya box na kisha kumchagua Tausi Abdallah, anaweka mpira ndani ya kimia.
Now CBE 1, Warriors Queens 0.
Na
Katikati ya dimba anajaribu kufanya lolote lile Warriors kuhakikisha kwamba anapata kitu. Mpira uko mikononi mwa juu pale, inapenyezwa, itafika bado, tengeneza shambulizi, shangia ndani ya box, kata ile imekataa.
kama hawa Warriors
Nachezwa tachi ndani ya box ile, bao la wazi kabisa ile. Oh, amechekechwa. Kupanga ni kuchagua. Anga ameingiza kona ile ndani, cheza heda ile, mpira ukiambamba ndani ya box Warriors na wanauondoa. Boizo, Boizo anaingia ndani ya box huku, lakini anaikamata Balcha. Amekubali kupitwa, mchawi ni mbio sasa, ameshaingiza kule kwa Loza. Haya, Boizo, Boizo ameiseti tena, ingiza kule, weke ile bao la pili. Medina Awol anafunga bao la pili. Imekuwa ni rahisi sana, ni kama kumsukuma mlevi. Maswali yanabaki kwa Tausi Salehe Abdallah. Warriors Queens Football Club ilianzia hapa shughuli, akaiseti Boizo akakontrol kidogo tu, akaingiza kwa Medina Ewel Busel, mambo yakawa hivyo.
Ni kama vile Medina alihama na upande kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu na kutafuta bao lingine katikati ya msitu wa wachezaji wa Warriors. Ameweza kupenyeza ule mpira moja kwa moja kwenye wavu. Pengine ni makosa ya kiulinzi ambayo yanaendelea kufanyika, lakini maelewano mazuri kabisa ambayo wanayaonyesha CBE mpaka hivi sasa. Huyu ni
Imepenyezwa nzuri sana. Haya, imeingizwa juu kule, nafasi nyingine, watafanya nini hapa CBE? Yule yule Medina Awol ameiseti sasa. Boizo kamata Tausi Salehe Abdallah. Bizune, pasi ile mkaa ametoa, alikuwa analenga kumfikishia Tizita Mikael. Kadi ya njano inatoka kwa Tizita Mikael.
Ni yelo ya kwanza katika mchezo huu kwenda kukaa mbele Emebet kwenda kusaidia. Bado mpira nao Warriors ameingiza ndani ya boksi kule na kamatwa na Tarikua Bargena Balcha, ameachia mpira ule tayari na umiliki bado uko kwa CBE. Imepenyezwa, imekubali. Haya, ni Medina! Hat-trick ya kwanza inafungwa leo hapa, bao la tatu kwa Medina. Lakini sasa anabaki mwenyewe kwenye orodha ya wachezaji waliofunga magoli matatu. Mayele style kwa mabinti wa CBE. Respect kwa Fiston Kalala Mayele, nyota wa Young Africans Sports Club. Kimayele, nafasi nyingine tena inatengenezwa. Makareshe mekataa ile Tausi Salehe Abdallah ya kunasa tena CBE. Boizo ameshatanguliza juu pale, mpira bado uko kwenye umiliki sasa. Medina ndani ya box bado. Medina Awol, Medina! Medina wanaona uvivu kushangilia. Medina amemaliza kazi sasa, kilichobaki ni yeye kubebwa, kupewa heshima. Anafunga, anafunga mpaka basi. Wamefurahi sana CBE. Mpango ulikuwa hivi, aliingia mwenyewe kuforce ile, akamwacha chini beki yule, akajaribu mwenyewe, kwa ni mtihani mwingine kwa Tausi Saleh Abdallah. Bao la 4 kwa CBE.
Huyu Medina kama ni kufunga amefunga na anafunga tena ama ataendelea kufunga tena kwa hiki ambacho kinatokea hapa.
Boizo amewekwa chini. Boizo Senait Bogale ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa ni
Ni kadi ya manjano ya kwanza katika mchezo huu ambao unaona kabisa mambo yamekuwa magumu kweli kweli, na namna gani ambavyo wamekuwa wakicheza. Ni kadi ya manjano ya kwanza kwa upande wa Warriors Queens, lakini kadi ya pili ya manjano katika mchezo huu
ilikuwa ni goli la tatu ambalo amelifunga Medina Awol Busel. Mambo yalikuwa hivyo katika goli hili salama.
kabisa. Hii ni namba 9 halisi kabisa, lakini namba 9 inayotembea imetembea kulia, imefunga bao la kwanza, ikaenda kushoto ikafunga bao la pili, ikaenda kushoto tena ikafunga bao la tatu, na katikati ya uwanja na wametetema kama Mayele
Mayele style. Wameshindwa kwenda tuna zile hesabu mara tatu hivi mara ya nne vile.
kabisa. Inaonekana walikuwepo hawa katika mchezo wa dabi ya Kariakoo,
Siwe Abera Loza.
kipelekewa katika lango lao
Haya, Medina mengiza ule, Medina ameassist, amefunga goli zake 4, ana assist bao la 5. Medina Awol Busel mabao 5 mpaka sasa amefungwa. Ni wachezaji wawili ambao wameingia kwenye kamba, moja akifunga Loza na mabao 4 yakifungwa na Medina, na Medina akiassist ili bao ambalo ni la 5. Amejitahidi sana Tausi Salehe Abdullah, lakini jitihada hazikuzaa matunda. Mambo ni magumu sana katika himaya yao. Imetangulizwa ndefu sana kumtafuta Medina Awol Busel. Medina ingiza cross moja safi sana. Loza! Abera Loza yule yule taku assist. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika katika uwanja wa Azam Complex. Pisune na nafasi yake imechukuliwa na mchezaji jezi nambari 15. Mchezaji ana jezi nambari 13. Haya, shaingia huku ndani ya box, ingizwa cross ile. Haya, Boizo. Boizo najiwekea nafasi Boizo. Mwamuzi anasema hapana. Ni football, ni football, ni football. Boizo ameweka katikati juu pale kwa Loza, ingizwa ndani kule. Madine! Oh. Medina.
na ndio maana angalia namna ambavyo alikuwa anakwenda kumsabahi Tausi Abdallah, ni kwa mguu wake ule wa kulia, na Tausi Abdallah akaukosa ule mpira ukaenda nje, vinginevyo
Haya, Ameiweka ndani ile, lakini anaipunch Tausi, bado Loza. Ni goal kick. Mesa Itanga ametanguliza hii hapa, imefika sasa. Odong kwenye nafasi. Odong! Oh, bado na mbamba, lakini anaikamata Tausi Saleh Abdallah. Safari hii amegoma kabisa.
Ulikuwa ni mpira mrefu ambao ulikuwa ni pasi elekezi moja kwa moja kuelekea lango la Warriors. Tausi Abdallah akaugusa kidogo, akaenda kusogea tena kwa mara nyingine na kuepusha shambulizi la hatari ambalo lilikuwa linakwenda kwa lango lao. Na Loza mara hii,
Anauchezea tu mpira sasa. Medina ameiachia, imefika kwa Boizo. Ingiza ndani huku. Ni Loza anaingia. Haya, amefika Boizo. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Amefunika penalty. Mambo ni magumu sana.
na Loza alikuwa amepita katikati, lakini hakuna ambacho kilisaidia
Alikuwa anapambaniana kweli kweli.
katikati ya msitu wa walinzi wa Warriors
Haya, Abera Loza amekataa Taus. Oh! Taus amemiss penalty, lakini amekuja kuua kabisa Medina Awol Busel. Ile second ya ulinzi imekuwa imara sana Warriors Queens safari. Medina amewekwa chini na kuwa ni foul. Kwenye ulinzi Warriors Queens pengine wangeweza kufanya hivi toka kipindi cha kwanza, labda ubao usingekuwa hivi ulivyo.
kabisa. Na wameonekana kuzungumza sasa hivi, nahodha Tausi Abdallah anaita na kuzungumza kwamba sogea sogea dafa.
Ukuta wa wachezaji watatu yuko pale po Mwamvita Mohamed Muba. Haya, Loza, Loza! Wow! What a goal, what a free kick! Tausi Solehe Abdallah akakubali yaishe, na sasa hivi mambo hayawi mengi. Anasema asante Mungu, nililitafuta sana ili la pili nimelipata. Abera Loza, free kick nzuri sana ameifanya, na anakwenda kupeana pongezi na bench la CBE. Kazi nzuri sana wameifanya kumchagua kwanza katika kikosi cha kwanza. Alipita pale Tanga akaicheza Abera Loza, akajitahidi sana Tausi Solehe Abdallah, lakini haikuwa,
Ni ustadi wa hali ya juu ambao anauonyesha hapa Loza Abera. Ama kwa hakika anaitafuta rekodi yake ya msimu uliopita kwa kambani mabao 13, ikiwa hili ni bao lake la pili kwenye mchezo huu, lakini ikiwa ni bao la sita katika mchezo huu dhidi ya Warriors
lakini imeshindikana. Anaitafuta hat-trick pia. Haya, Medina ni goal kick. Tanga atafanya nini? Tapenya ile imeshindikana kwa kimtafuta Loza. Wamefanikiwa kupata sasa. Haya, Odong ameiweka Loza, second hat-trick. Ni hat-trick. Ni bao la sita CBE wanapata, na ni hat-trick ya pili kutoka katika timu moja. Alianza Medina Awol Busel na sasa amefuata Abera Loza, na safari hii hawatumii nguvu kubwa kushangilia. Alitenga assist nzuri sana Ariet Odong ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Karsa Aregash, anakuja kumpa pasi ya goli nzuri.
barani Afrika, na bila shaka kapu lake na mabao linaendelea kujaa zaidi.
Haya, Medina ndani tena, Medina bado, lakini wamemzuia asiende kufanya maajabu pale.
Pressure ni kubwa kweli kweli kwenye lango la Warriors Queens. Bundi ameonekana
Nyeupe uruhusiwi, no white, no white. Ingiza ndani ya box. Oh! Hasabe Musogila kichwa cha pili hiki anakosea tageti zake. Hawatosheki bwana, hawatosheki.
na hawawezi kutosheka mpaka mechi ambapo itamalizika, kwa sababu msingi wa yote, hata kama utapata alama tatu, lakini ulifunga mabao mangapi? Naona CBE wanataka kuwafundisha timu zingine namna ya kufunga mabao na namna ya kushangilia pia.
Haya, nafasi tena Loza, Loza! Manne kwa Abera Loza, lakini ni manne kwa Medina Awol Busel. Hii ni karamu ya mabao.
Sio tu football, walikuja kufunga mabao manne yanafungwa na Abera Loza kama masihara, shangilia mara 9. Walikosea hapa, ile amejisetia mwenyewe safari hii. Goli zuri, Tausi anatoka Hoi bin Taban.
Na hii ndio sifa ya mshambuliaji, kutokukata tamaa na kuhakikisha kwamba anapata kile ambacho anastahili ama alikuwa anakitaka. Neema Charles Shibara, mpira ulipita katikati ya miguu yake, lakini akaona bado, akaenda kumtazama na
Anaona kwamba mbona kila kitu naweza, amekosea ile kuzuia. Anakwenda Rosa kuforce mambo pale, nafasi nyingine tena hii hapa sasa. Tanga! Ataka kung'oa mwamba wa lile lango ama kufunga.
pengine ni uhitaji na yeye pia kutaka kumwangalia Tausi Abdallah kwamba we ama kuna dera ambayo limepachikwa. Tazama namna ambavyo alikuwa ameingia ndani ya box, lakini mpira wake wa mwisho umalizaji haukuwa bora ama haukuwa mzuri kiasi ambacho umemfanya yeye mwenyewe pia ajilaumu. Pengine ungekuwa na
Haya, ameitenga huku kwa Tadese Aimeku. Tadese Aimeku ameshaachia pasi ile, Tanga amemwachia Aimeku. Aimeku ingiza ndani ya box huku. Oh, weka ile Loza! Huyu Loza at the end of the day yeye ndiye kinara wa mabao. Amefunga bao la 5 leo likiwa ni bao la 9. Ni assist nzuri iliingizwa kundani, aliitenga ile pale Ariet Odong, na angefanyaje pale Loza zaidi ya kuandika bao la 9?
Kabisa, alikuwa ni mpira mzuri ambao alikuwa ameingia ndani ya box na hakukuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kuweka ule mpira ndani ya kamba. Loza Abera.
Wameanzisha mara 10 katikati mpira Warriors Queens leo.
Hii ni mbaya sana kwa upande wao. Shambulizi lingine, mlinda mwamuzi anatoa kadi ya manjano.
Kadi ya njano. Haya, mpira ni mrefu sana ule, anaiweka ile moja kwa moja, weka pale, lakini anaikamata Balcha. Bado mpira nao. Haya, anakwenda kuingia kwenye box. Tegene tingiza ndani huku, Ariet Odong Tanga ameiachia tena, jaribu kuweka shuti kile. Ha!
Kwani hawa CBE wanataka nini?
Kimema.
Dakika moja imeongezwa kukamilisha dakika 45 za kipindi hiki cha pili.
Lo,
Namna gani pale ilitaka kutokea
ni muujiza tu unaweza kufanyika hapa.
kabisa.
Dakika 90 zimekamilika. Hii ilikuwa ni siku ya Bera Loza, ilikuwa ni siku ya Medina Awol Busel, na inakuwa ni faida kubwa kwa CBE Football Club kujihakikishia kwamba wao ni viongozi haswa wa kundi A. Ushindi wa mabao 9-0 dhidi ya Warriors Queens. Anakuwa ni shujaa nahodha kikosi hiki Abera Loza akipachika mabao 9. Alifunga bao la 5, akafunga bao la 6, akafunga la 7, la 8 na la 9 katika mtiririko huo, lakini la kwanza mpaka la 4 lilifungwa